Nina mada nafikiri nitaingiza na vitu vingine, sitaenda nayo kama jinsi ilivyo, lakini kuna neno moja zuri ambalo tunaenda kuliangalia linalosema wewe peleka habari ya yale uliyoamriwa na Mungu. Matokeo yake ya hayo unayoyapeleka yanamhusu Mungu mwenyewe aliyekutuma. Amen. Amen. Peleka habari ya yale ambayo Mungu amesema na wewe au amekuamuru. Lakini matokeo yatakayotokea baada ya wewe kupeleka hayo yanamhusu Mungu mwenyewe aliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma katika neno la Mungu nikaona watumishi wa Mungu, niliwachukua tu wawili, Yona pamoja na Yeremia. Ukisoma katika Yeremia sura ile ya 31 kianzia mstari wa 10 mpaka 17, pale Yeremia anatumwa kuwaendea wana wa Israeli kwenda kusema nao kwa habari ya mahusiano yao na Mungu. Pale panaonyesha jinsi gani ambavyo Israeli walikuwa katika kipindi kigumu, walikuwa wanapita kwenye mapito mazito. Adui, wale maadui zao walikuwa na nguvu kushinda wao. Halafu silaha walizokuwa nazo wale maadui zilionekana zina viwango ni kubwa kuliko walizonazo. Lakini neno la Mungu linamjia Yeremia kwamba akawatulize moyo, akawaeleze yale mambo mema ambayo Mungu anayakusudia kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuwa anasema Yeremia, wanatheolojia wanasema kwamba Yeremia alitumia miaka 42 kutangaza, lakini hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa tayari kusikia. Maana hali wanayoiangalia ni tete na yale yanayoongelewa ni mengine tofauti na hali. Kwa hiyo lakini mimi nilichojifunza kwamba wewe peleka tu ile habari ambayo umetumwa na Bwana. Usiangalie nani anasikia, nani hasikii, nani anakubali, nani anakataa, nani kwa muda gani. Wewe mtii Mungu ambaye amekuamuru ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yeremia akiwahabarisha wana wa Israeli yale Mungu aliyoyasema, ukisoma mistari ile, kuna walikuwa wanatakiwa pia wafanye toba, kwa sababu hayo waliokuwa wanayapitia ni matokeo ya wao kumwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu anaeleza, anawaambia kwamba watubu. Kulikuwa na mahusiano ambayo sio mazuri na Mungu, walikuwa wanaingia kwenye nyumba ya Mungu, wakati mwingine wamejichafua, wana maisha mabaya, lakini wao wanaona tu ni kawaida. Anasema mnasema hekalu la Mungu, hekalu la Mungu, lakini ukiangalia matendo yanakuwa kinyume na huyo Mungu. Kwa hiyo kuna maeneo Mungu alikuwa anawafariji, anawaambia jinsi atakavyowastarehesha, lakini kuwastarehesha ni pale ambapo wataisikia sauti ya Mungu na wakaikubali na wakatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yona sura ile ya 3 mstari wa 2 au ukianzia hata mstari wa kwanza, pale unaona kabisa kwamba Yona anatumwa na Mungu kwenda Ninawi. Ukianzia nyuma huku. Sasa Yona baada ya kumkimbia Mungu, na Mungu wetu jamani akimbiriki Mungu. Anasema mwanadamu ajifiche wapi nisimuone? Hata aende huko kuzimu atakutana naye. Gizani atakutana naye. Kwenye nuru atakutana naye. Gizani, yani Mungu anasema giza na nuru kwake ni sawa. Yona akajitahidi amkwepe Mungu. Kama sisi hapa tukitoa historia zetu, wengine tumepata hasara nyingi sana kwa kumkwepa Mungu. Mungu anasema Lakini unaona mtu anajipurukusha, anakimbia. Anaambia mpaka mapigo mengine yakatokea yakaathiri hata familia zetu. Ili tu tufikie mahali pa kutii. Hicho kitu kilitokea hata kwa Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukijifunza ya kwamba kile ambacho Mungu anataka nifanye, mimi nikubali kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yatakuwaje? Ni huko Mungu mwenyewe ndiye muhusika. Wengine wanaogopa hata kumtumikia Mungu kwa sababu wanaogopa mazingira, kwamba nitakapoacha kazi au nitakapofanya hivi, je, familia yangu itakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Mimi nimezoea kuishi hivi, nikifanya hivi Mungu anavyoniambia, je, siku hizi kuna useme unasema, je, nitatoboa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu ndiye yote katika yote. Na hapa kuna funzo kwamba Yeremia alihubiri kwa muda mrefu. Hakukuwa na mtu aliyetubu, aliyestuka, aliyekuwa yuko tayari kumsikiliza, wakamchoka. Lakini baada ya miaka kwenda, miaka 70 zaidi huko, siku moja Danieli akiwa huko uhamishoni huko utumwani, anapekua pekua vitabu, anasoma, anasoma, anamkuta Yeremia. Haleluya. Haleluya. Kuna siku atakukuta, usikate tamaa. Watasema alisema mtumishi wa Bwana. Leo tumeona kwa macho yetu yakitokea. Danieli akachukua hatua alivyoona haya ndio Mungu alisema na Yeremia. Kwa hiyo imefika wakati hatuna haja ya kuendelea kukaa katika hali hii ya kunyanyaswa. Hatuna haja ya kuendelea katika mateso haya. Hatuna haja ya kuendelea kutawaliwa. Ni wakati wa sisi sasa kurejea kama Mungu alivyosema na mtumishi wake Nabii Yeremia. Usikate tamaa. Nisikate tamaa. Leo naweza nisione jawabu lililo wazi la kunitia moyo, lakini nikisimama na Bwana ipo siku Bwana atafanya. Haleluya. Haleluya. Yona naye yeye alipata neema. Jamani, utumishi wetu unatofautiana, watumishi wa Bwana. Hata hapa tukipeana historia utashangaa kuna walio angalau, yani kama Kiswahili wanasema amepeta, mwingine anasema kitonga, lakini mwingine mlima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yona baada ya kujipurukusha amekataa, akawekwa kwenye vibano, Mungu akamtengeneza. Halafu akasalenda mwenyewe. Akasema niko tayari. Kwenye tumbo la samaki Yona anamtafuta Mungu. Kuna watu wanamtafuta Mungu wakati wakiwa kwenye tumbo la samaki. Uko kwenye mateso ndio unamtafuta nani? Usikubali. Hiyo ni mbaya. Usisubiri kuwa kwenye mateso ndio mtafute Mungu. Mtafute Mungu ukiwa na afya yako. Mtafute Mungu ukiwa na chakula. Mtafute Mungu ukiwa na mavazi. Mtafute Mungu watoto wanacheza na nini. Yaani hakuna shida. Shida yako wewe ni kumtaka nani? Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yona akaenda sasa Ninawi. Kwenda Ninawi, ule mji unaambia ulikuwa mkubwa. Ulikuwa kutembea kwa muda wa siku 3 ndio umalize. Lakini kwa nguvu ya Mungu na kwa ile sasa, kwa sababu ameshaadibishwa na Bwana kwa kile kichapo alichokipata, Yona aliweza kuvuruga mji ule kwa siku hii. Usisubiri kichapo cha Bwana ndio vuruge mji. Vuruga mji kabla hakuna kichapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda Ninawi. Msipotubu baada ya siku 40 mtafanyaje? Mtaangamia. Wale watu wote utisho wa Mungu ukawainamia, ukawaingia. Wakaanza wenyewe hata kabla ya mfalme. Wakaanza kuambizana, jamani, sasa Mbiu imepigwa huko, kuna kinachokuja mbele yetu. Yanayokuja mbele yetu sio mazuri. Wakaanza kumlingana Mungu, kumtafuta Mungu, kutubu, wakafunga na kuomba. Mfalme akasikia, akapiga mbiu, anasema sasa hakuna mnyama, hakuna mtoto, hakuna nani, wote tunaenda kuvaa magunia, tunayemwendea Mungu. Nani asiyejua kwamba Mungu anaweza akagairi akatuhurumia? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yeye akapata jibu, watu wakaokoka. Waliokoka 120,000, kitu kama hicho, wakaokoka. Yaani wakamkubali, wakamwamini Mungu, wakakubali na ule ujumbe aliouleta nani? Yona. Lakini sisi tunatakiwa kukubali kwenda Mungu anakotuamuru twende. Tunalo neno la Mungu linasema kwenye Mathayo sura ile 28 mstari wa 19 hadi 20. Yaani unatuambia enendeni. Enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini na kuokoka na kubatizwa atafanyaje? Asiyeamini ameshajihukumu nini mwenyewe kwa kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tena anatuambia tena tuwafundishe baada ya kuokoka. Na ndio maana Tebe ina mwinjilisti, ina mwalimu. Hawa watu wakiokoka bila kufundishwa watakumbuka matango mwitu yale, watakumbuka kule Misri, watasahau yale mateso, wanaanza kuwaza matikiti. Ile mijeredi waliopigwa na shetani kule wataisahau. Wanaanza kukumbuka vitu vya hovyo hovyo. Kwa hiyo ili wasikumbuke, tunatakiwa kuwaweka vizuri katika neno la Mungu. Waone nafasi walio nayo ilivyo ya kipekee. Waone upendeleo wa Mungu ndani ya maisha yao. Waone jinsi Mungu alivyo mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme mimi nimeamua kwenda. Amen. Niko tayari kupeleka habari ya mema. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu ya hao wapelekao habari za mema. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua. Halafu kama nilivyojifunza kujitambua, nikajitambua kwamba Mungu ameniita nimtumikie. Amen. Tangu utoto wangu, udogo wangu, mimi nimeanza kuhubiri nikiwa na miaka 9. Toto kabisa. Mama yangu alikuwa ni ameokoka na ana kanisa, anaongoza. Kwa hiyo anapokwenda kwenye mikutano, kama ni wakati shule zimefunga, tunaenda wote na mama. Mama anahubiri, labda mkutano ni wa siku 7 au 5, lakini kuna siku nitapewa. Atawaambia watu, jamani, na mwenzangu niliyekuja naye leo atawasalimu na nini. Watu wanashangaa mwenzake, wanaona katoto kasichana kanapanda pale. Nampenda sana mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema tusiache yale amri za yule za mzazi anazo kuumbia kukuingizia. Tusiache yale maonyo, tusiache ile imani ambayo ametuingizia. Ukweli mama yangu ana sehemu kubwa sana katika maisha yangu, ingawa ameshalala mauti. Amelala mauti, lakini bado angali anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajua namna ya kunisaidia. Yaani ana homiletics mimi nimezipata kwa mama, sijui na nini zote, yani namna ya kutunga ujumbe, yani nimepata kwa mama, kichwa cha ujumbe, mwili wa ujumbe, hitimisho la ujumbe, nimeanza tangu nikiwa mdogo, mama yangu ananifundisha. Kwa sababu na yeye Mungu alimsaidia, alienda kusoma vyuo vya Biblia. Kwa hiyo mimi wakati nikiwa mdogo nahubiri hivyo, lakini nilikuwa na ndoto ambazo nilikuwa nalala. Wakati mwingine usiku Mungu ananionyesha niko nahubiri na napita manjia njia kama hizi za ng'ombe. Mabarabara yale ya kupitishia ng'ombe, wafugaji wanajua, yako polini, unaingia mpaka hata kwenye vimsitu msitu. Sasa mimi natembea naimba nyimbo za kuwahubiri watu ili waokoke. Ninaimba naenda, hivyo ndio naenda kuwahubiri watu wafanye nini? Waokoke. Ni mdogo, bado ni mdogo, msichana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naenda, na ilipofikia mwaka 1976 nikaokoka, nikampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa naoteshwa ndoto hizo, maana naota niko kwenye ndege. Sasa ndege yenyewe sijui, niko kwenye kitu fulani tunaelea umo juu, naenda nashushwa, na ndege nazipanda siku hizi. Kwa hiyo yale maono ya Bwana yanatokea. Mungu akisema kitu si bure, hakitaanguka chini, lazima kitimie. Kwa hiyo hapa katikati hapa mwaka 1990, 90 kama na 4 hivi, nianza kutulia. Wakati fulani na nimevuka mengi tu. Wakati fulani najiuliza, hivyo kina Egon, hivyo wakina Reinhard Bonnke na wengine na wengine, wakina Peter Pretorius na wengine wanaohubiri, halafu wanatuletea injili, wanafadhili mikutano. Kwani wana Mungu yupi na sisi tuna Mungu yupi? Ni yupi Mungu walionaye wenzetu na huyu Mungu tuliye naye sisi? Kama sasa wa tofauti, basi hata mbingu ziwe tofauti basi. Lakini kama Mungu ni huyo huyo na mbingu ni hiyo hiyo, kwa nini wenzetu wawe hivi na sisi tuwe hivi? Nikamwambia Mungu, kama uishivyo, ukinibariki nitapeleka injili mwenyewe kwa nguvu zangu. Nitabeba chakula changu, nitabeba waimbaji wangu, nitaenda nitahubiri na wengine walio tayari kuhubiri pamoja nami. Nitafanya mambo yote, watu watakuja watakula. Nikasema mikutano ya kwangu mimi sitaki sadaka, sitaki nani bahasha sijui za injili. Nataka watu waje wasikie neno la Mungu tu. Akishaokoka tutamuivisha ndani, atatoa sadaka sasa akiwa anamuelewa huyo anayemtolea. Siku moja nimesusa nikasema gari hii sitengenezi, nimechoka. Nikamwambia Mungu, kule najibu kwa ushindi, nikija huku peke yangu naanza kujitathmini, imekuwaje Mungu, imekuwaje? Nikachoka nikasema sasa sitengenezi hili gari, basi basi na injili mpaka hapo utakaponipa gari lingine. Mungu akanionyesha tena usiku, ananijia ananijua ni mtoto. Wakati mwingine naweza nikagafirika, nikaamua tofauti. Naonyeshwa nina gari lingine limepaki hapo, na lile nalo nililosusa nimelitengeneza liko nalo. Mtu mmoja anakuja sasa, haya yote ni magari yako? Namwambia ndio. Nilivyoamka asubuhi, cha kwanza ni kwenda garage. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni kwenda wapi? Nikajua kumbe shetani yuko humu kajificha, ananivunja moyo. Siko tayari kuvunjika moyo, lazima nimtumikie Bwana Yesu. Haleluya. Nikaenda, haikuchukua muda mwingi, gari lilikuwa hoi, yani mbaya. Lakini baada ya muda Mungu akanisaidia, liko barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Likaendelea kufanya kazi ya nani? Mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Jambo lingine ambalo nataka niseme, kuzaa watumishi ndani ya kanisa ni kitu muhimu sana. Haleluya. Kuzaa watumishi ndani ya kanisa ni muhimu sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kanisa ambalo ninalosimamia, Mungu amenisaidia sana kuzaa sana. Nazaa watoto. Utawaona hata na wengine ni maaskofu sasa hivi. Wakina Shemzigwa wote wametoka hapo. Wakina Shetuli wote wametoka hapo. Kina Mweta nao wametoka hapo. Sijui nani, na bado hata sasa wengi wanatoka hapo. Hata hao 17 hao wengi wametoka kanisani, wachache sana niliowachukua kutoka sehemu zingine. Na bado mpaka sasa ukikuta madhabahuni pangu pamejaa, pamefloti, hawa wote nao nawaandaa na wapeleka kwenye kazi ya nani?
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nione mwanamke nje, lakini ndani nina kitu cha kimungu. Halafu uzuri wa Roho Mtakatifu, hayuko roho wanaume wala hayuko roho wanawake. Roho ni yeye yule yule atendaye kazi ndani yetu. Ni sisi tu kunyenyekea mbele za Mungu, kuwa watu wa maombi, kumtafuta Mungu ili tupate mwelekeo na dira kutoka kwa Mungu. Tukifuata hiyo dira ya Mungu tutafanikiwa. Amen. Amen. Ndugu zangu, tupeleke habari ambayo Mungu ametuamuru. Matokeo ni yanamhusu Mungu. Wala wewe usilale macho kwamba sasa hii nikienda kusema itakuwaje, hili nikipeleka habari hii itakuwaje. Tupeleke habari. Na katika kupeleka habari, wakati mwingine tutapewa habari zinazohusu watakatifu wa Mungu, tuzipeleke kama zilivyo, wapendwa. Tuwaambie, tuliambie kanisa la Bwana, tuliandae, tuwe watu kama sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya nani? Ya Bwana, nyosheni mapito yake. Sasa hivi kanisa linaacha mwelekeo. Sasa hivi mambo mengi yamelishambulia kanisa. Tunahitaji wahubiri, tunahitaji walimu watakayopeleka kweli ya Mungu jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye kazi hii nimejifunza tuache unafiki. Mungu hafanyi kazi na mtu mnafiki. Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye dharau ya kudharau huduma za wengine. Wapendwa, kama moyo wangu ungekuwa wazi ukasomeka kama ninavyosoma hivi karatasi, ukweli moyo wangu nasikia mimi kuona si kitu, ni Bwana tu, ni Bwana aliyenistahirisha. Wala sina sifa yoyote. Hata nikikuelezea kuzaliwa kwangu, kukua kwangu, mimi ni mtoto niliyekataliwa. Ni mtoto ambaye nilikataliwa, lakini Bwana akanikumbatia. Katikati ya mzazi, katika watoto wake 21, lakini Mungu akanikubali na akaniinua na nikawa msaada sana hata kwa baba yangu aliyenikataa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba alikuja akarudi tena hivi nikiwa mtu mzima. Mwaka 90. Sikuwa mtu mzima kabisa. Na mtu na familia yangu. Lakini ni Mungu aliyenistahirisha. Nikikumbuka hivyo siwezi kukudharau wewe. Siwezi kumdharau mtu yoyote. Wala sijapewa nafasi wala fursa hiyo ya kudharau. Ukitaka huduma yako iende vizuri, Mungu akutumie, kuwa mbali na roho ya unafiki, kuwa mbali na roho ya dharau, kuwa mbali na roho za majungu. Wewe utakaa au nitakaa napiga majungu kwa ajili ya mtu fulani, mwenzako anaenda, mwenzako anaenda anapiga, yani anaenda anakata mbuga, wewe umekaa unamchambua, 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 unaua ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Huduma hii inataka unyenyekevu. Tunyenyekee, tumuone Bwana. Anasema yule atakayejidhihiri Bwana atafanyaje? Atamkweza. Amen. Mimi nasema twendeni tuifanye kazi ya Mungu. Peleka ile habari ulioamuliwa na Mungu. Haijalishi kwa watu wa namna gani, hata kama kwa wachawi. Wapendwa, ningekuwa na muda ningewashuhudia sana mambo tunayokutana nayo huko kwenye Injili. Mambo ya ajabu. Kama huna Mungu unaweza ukakimbia ukaondoka. Lakini tunakaa tunasema hapa ndio Mungu adhibitike. Tunakutana na watu waliokata tamaa, wamechoka. Kutana na watu anazaa mijusi, ana mimba anakuja kuzaa limjusi, lakini akaokoka kwenye mikutano hiyo, tukamwombea mpaka leo ana watoto wawili. Mmoja anaitwa Neema wa kwanza na mwingine anaendelea naye wa kiume, kuzaa mijusi ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukakuta vipofu, kipofu huko Ugweno, Bwana akamfungua kipofu kabisa, lakini Mungu akamfanya kuona. Ndio, yani twendeni, tusipotoka hatuwezi kuelewa yaliyoko huko, jinsi watu wanavyoteseka. Lakini tukitoka Bwana atafanya, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kanda hii sasa tuamke, tuifanye kazi ya nani?
Ya Bwana, tena kwa ushirikiano, tukiwa na nia njema. Amen. Mungu awabariki sana sana, na naamini kwa kitu hiki ambacho watumishi wa Mungu, Mungu amewapa maono makubwa kama haya, hakika naamini kuna moto utakaowaka katika kanda yetu. Mimi wakati mwingine nasikia huzuni nikiangalia makanda mengine, unakuta wana majimbo mengi halafu wengi, nikasema Mungu lini utatukumbuka na sisi kanda yetu ya kaskazini? Lakini sasa naona Bwana ametukumbuka. Amen. Mungu awabariki. Asanteni viongozi wangu.